Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Humphrey Emmanuel Yaule, nimeongozana na mke wangu Glory Bazili Mlai. Mama alikuwa akifuatilia sana mtumishi kiasi cha kwamba kuna maono ulikuwa umempa na yeye kuna magonjwa alikuwa nayo, magonjwa ya kiuno, ila kuna siku akanyanyuka akaweza kupika, akasema kwamba nimeweza kupika ila nilikuwa sifanyi nini, siwezi, nashangaa, ila mwanangu na wewe naomba ufanye nini uweze kwenda. Mimi nikawa nimekuja peke yangu asubuhi, lakini kumbe kulikuwa kuna maono mengine ambayo mchungaji alikuwa ameona kuhusu mke wangu, kiasi ya kwamba akawa ameniambia yale maono yanayonihusu mimi pia, akasema kuna maono na mke wako naye inabidi afanye nini, aje. Ndio naye nikampigia simu akaja, ila tunakaa Mabibo mitaa ya
Oh, Jesus. Amen. Lakini kile kilichonenwa ni ukweli, si kweli? Sitaki utuambie chochote. Karibu tusalimie. Kilichonenwa ni sawa, si sawa?
Ni sawa,
Kila kitu mpaka majina.
kila kitu ni sawa, mpaka majina ni sawa.
Basi Mungu yuko hapa. Karibu tusalimie.
Na hata uliposema kwamba nilikuwa na safari ya kwenda tarehe na tarehe uliyosema ilikuwa ni sawa.
Mungu yuko hapa. Karibu, karibu tusalimie.
Mimi majina yangu kama alivyosema mume wangu naitwa Glory Bazili Mlai, tunaishi Mabibo. Tulikuja kwa kupitia mama, alikuwa akitufuatilia kwenye Rabi TV. Na kama alivyosema mama, alikuwa anaumwa, analala tu, hawezi kukaa muda mrefu, alikuwa hawezi. Kwa hiyo akasema mimi niliamka na nimepika, na kweli siku ametupigia video call alikuwa anapika.
Glory to God, glory to God. Si mimi ila ni Mungu ametenda.